Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa nafasi hii Baba Askofu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa nafasi hii. Lakini kipekee tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu tunajua kwamba ni kwa neema yake, ni kwa nguvu zake, ni kwa upendo wake, kwa ulinzi wake ametuwezesha sisi kwa miaka 43 kipekee kwa Baba Askofu na miaka 15 kutumika kama maaskofu. Kwa hiyo tumekuja mbele za Mungu na kidogo, lakini kwa moyo wa kumshukuru, ndani yetu tumejawa shukurani kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo hata mioyo yetu inamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mama amesema na mimi nitasema kidogo. Miaka 43 tumeona mkono wa Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu kwamba tumetumika kwa miaka hiyo, na miaka 25 nikiwa na mama askofu katika huduma za kitaifa na za hapa kwenye diocese. Lakini kabla ya hapo kwa miaka 30 tukiwa pamoja kwenye huduma ya neno la Mungu. Tunachoweza kusema ni kwamba tumeona mkono wa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mwaminifu sana. Mpaka tunafika hapa ni kwa sababu Mungu ametupa upendo, ametuonyesha upendo na ametuonyesha uaminifu wake unaopita kipimo. Mwezi Machi mwaka 82 ndipo nilipomjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ndipo nilipoanza huduma. Alafu mwezi Machi tena mwaka huu mwezi Machi nastaafu na mama tunastaafu pamoja. Tulivyoanza mwezi huo huo ndio mwezi ambao pia tunastaafu. Kwa hiyo tuombe kanisa mubaki na Yesu Kristo mwana wa Mungu, mkituombea katika safari yetu inayofuata. Mtuombee sana, kwa sababu tunaacha huduma rasmi, lakini tunabaki kama watoto wa Yesu na kama watumishi wake, tukiendelea kulijenga kanisa ambalo ni mwili wa Yesu Kristo. Moja ya mambo ambayo pamoja na mengine yote Mungu aliyotutendea, baraka za kutokuwa wahitaji. Hiyo Mungu amefanya kwa miaka yetu yote. Baraka za kutokuwa wahitaji, kwa sababu tuliamini vizuri kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Na tumefundisha, lakini tumeona hayo tunayofundisha tumeyaona katika maisha yetu, kwamba Mungu hawezi kumwacha mtoto wake, kwa lugha ile aliyosema Daudi, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake kuwa omba omba. Tumeona hiyo katika maisha yetu. Lakini la pili lingine kubwa ambalo limetusaidia pia katika huduma, familia yetu, mimi na mama, alafu tuna mabinti wawili, mmoja hapa Mugure pamoja na mdogo wake Mbayo. Mwanzo mimi huko hata sijaoa mpaka nakuja kuoa, nilikuwa naugua malaria kila miezi mitatu. Nakumbuka siku moja nilimlalamikia Mungu, tunakaa nyumba moja na mke wangu, mimi naumwa mbu, naumwa malaria, yeye haumwi. Nyumba moja hii. Na hiyo ilikuwa ni baada ya siku moja nikiwa nimeugua malaria, nikapewa na daktari dawa inaitwa Comaquine, alafu ikanipatia kutapika bila kutapika. Nikawa nakamua tumbo langu lote kwamba nahakika kutapika, alafu hakuna. Baada ya siku 7 nguvu zikaniishia. Kwa hiyo wakati yule mama mchungaji, na tumekuwa tumepanga hapa mjini, kulikuwa hatuna choo ya ndani. Kwa hiyo ananishika mkono ananipeleka bafuni, ananishika mkono ananipeleka tena kule chooni. Alafu nikamwambia Mungu, nimekutumikia ila naomba kujua hicho kinachokushinda unisaidie, Mungu mwingine anisaidie Akishinde. Hii malaria inakushindaje we Mungu uliye hai kuiondoa kwenye mwili wangu? Mwaka huo huo tukaondoka kwenda Uingereza. Nikiwa kule nimeondoka na malaria hapa bila kujua. Alafu Waingereza hawajui kutibu malaria, wakanipa dawa nyingi sana. Tukaondoka kule tukarudi Tanzania mwaka 97, nafanya utafiti, nikaugua malaria. Nilipougua malaria nikaenda kwa daktari hapo, akanipa dawa zake, lakini na mimi nikamwambia nimefunuliwa na Mungu, ukinipa dawa hizi zitasaidia kuondoa malaria kwenye mwili wangu. Akanipa hizo dawa. Nilikuwa nimezisikia nikiwa kule Uingereza. Alafu baada ya hapo nikaugua tena malaria. Shetani akasema umeugua tena. Sasa nakuja jambo la tatu. Imani inayong'oa milima. Mungu ametusaidia kuwa nayo, na ile inavuta baraka. Kwa hiyo nikaamini mimi nimeponywa, pamoja na kwamba malaria inaendelea, lakini nikaamini nimefanyaje? Nimeponywa, nimepona bila kupona. Nikaamini kabisa kwamba mimi nimepona. Nikaendelea kuugua malaria miaka 8 tena. Shetani akasema hujapona. Mwaka 2005 ndio mimi nikaugua malaria ambayo nilipoenda kwa daktari akasema hii inaua watu 15. Kwa hiyo wewe ni maiti anayetembea. Nikamwambia sisikii kitu. Akasema una malaria nyingi sana, na mama ni daktari anajua. Plus 15 kwa mtu wa mwili wangu ni malaria nyingi. Hiyo ndio siku ya mwisho ya kuugua malaria. Kumbe Mungu alikuwa anasubiri aone kama naamini nitapona ama sipone. Na alipoona nimejaza imani ya kuamini napona, Mungu akasema sasa umepona na huugui malaria tena. Na sijaugua malaria tena mpaka siku ya leo. Na siku ukisikia nimeugua malaria ni kwa sababu nimestaafu. Basi. Sio nikiwa kazini. Kwa hiyo tumeona mkono wa Mungu katika hilo. Moja katika baraka zile za kukosa kutokuwa wahitaji. Lakini nikisema hivyo sina maana kwamba tumeishi maisha makubwa. Moja baraka niliyopata kuwa na mama askofu ni mama mwenye maisha machache, mwenye kuridhika na vitu vichache, mwenye kutumia vichache kwa uangalifu, mwenye kutonidai wala kutaka vitu vikubwa. Kwa hiyo vile vichache tulivyo navyo Mungu anakubali tutumie hivyo hivyo. Watoto wetu hapa Mugure na Mbayo hivyo hivyo. Hata nikisiwenda mbali, baraka ya kuwa na watoto ambao wanamjua Mungu, na sasa wakiasi Mungu mikononi mwetu wakiwa wakubwa, mimi sina deni na Mungu kwa sababu wameshakuwa wakubwa, wanajua wenyewe. Lakini siku moja Disemba nimemrushia shilingi 200,000 kwenye simu, akatetemeka. Akasema zote hizi ni za kwangu. Nikamwambia za kwako zote za Christmas. Nikamshangaa kwamba 200,000 anaona ni hela nyingi sana kwa askofu, baba yake ni askofu. Nikamshangaa, lakini nikasema ndivyo tulivyowafundisha. Sasa baraka hiyo pia ya kuwa na familia ambayo inaniruhusu kumtumikia Mungu, hiyo ni baraka ambayo inafanya pia leo tuseme asante kwa Yesu, kwa sababu bila hiyo ingekuwa ngumu sana. Lakini nimalize kusema, Baba Askofu, tunaposimama hapa ni muujiza Mungu amekuleta ili wewe ndio utushukurishe. Tunaaga kanisa kwa moyo wa shukrani kubwa. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru na kanisa. Tunashukuru Mungu, tunashukuru na kanisa. Asanteni sana kwa muda mliotupa kuwatumikia, na Mungu wetu awabariki sana. Endeleeni kutuombea. Vita hivi ni mpaka mwisho. Kaburi halina mamlaka juu ya mimi na familia yangu. Tukiingia tutatoka kwa jina la Yesu. Na wale wote watakaoingia ukimwamini Yesu watatoka. Mungu awabariki sana. Endeleeni kutuombea.